Karibu kwa Agape Global Evangelism. Leo tutaanza kujifunza ni kwa nini kuna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tutaanza kujifunza ni kwa nini hiyo jina la Yesu liko na nguvu na liko na mamlaka, na ni kwa nini Mungu ameweza kumfanya kuwa mrithi wa vitu vyake vyote, na ni kwa nini hiyo jina limeweka juu ya majina yote hapa duniani, chini ya dunia na hata mbinguni. Na ni kwa nini Mungu aliweza kumketisha Yesu Kristo kwenye mkono wake wa kuume huko mbinguni. Na ni kwa nini hiyo jina la Yesu peke yake ndio kuna uweza wa kuokoa. Kabla ya kuendelea, ningetaka tuombe tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako asubuhi ya leo. Bila wewe Bwana siwezi, naomba Roho wako Mtakatifu akanisaidie. Naomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Ni kwa nini jina la Yesu iko na mamlaka, iko na nguvu? Sababu la kwanza ni kwa sababu aliyapata au mamlaka hizo nguvu kwa sababu ya ushindi. Aliweza kumshinda Shetani. Aliweza kushinda magonjwa na maradhi. Aliweza kushinda mapepo yote mabaya. Aliweza kushinda kifo, kifo cha kiroho na pia kifo cha kimwili. Aliweza kushinda kusimu na aliweza kushinda kaburi. Alienda kaburini, lakini kaburi haikuweza kukaa naye. Bwana asifiwe sana. Hiyo inathibitika katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Mathayo 28 na mstari wa 18. Biblia inasema hivi, and Jesus came and spoke to them saying, Yesu alikuja kwao akanena nao akawaambia, all authority has been given to me in heaven and on earth. Mamlaka yote nimepewa hapa duniani na huko mbinguni. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake baada ya kutoka katika wafu, baada ya kufufuka kutoka kwa wafu. Ndiye aliwaambia kwamba mamlaka amepewa kwa sababu ya ushindi aliyokuwa nao. Kitabu cha Waefeso 1 na mstari wa 20 hadi 21, Biblia inasema hivi, which he worked in Christ Jesus. Yaani hizo nguvu ambayo Mungu aliweza kufanya ndani yake Yesu Kristo, when he raised him from the dead, wakati aliweza kumfufua kutoka kwa wafu, and seated him at the right hand in the heavenly places, na akamketesha kwenye mkono wake wa kuume huko mbinguni, far above all principality and all power and all mighty and all dominion. Yaani huko juu kabisa, juu kabisa ya mamlaka yote na nguvu zote na uwezo wote, and every name that is named, na juu ya kila jina ambao limepewa, not only in this age but also in that which is to come. Si kwa dunia hii ambayo tunaishi sasa, hata ile dunia nyingine inakuja, hiyo jina la Yesu amepewa kuwa juu ya kila jina ambayo itakuweko. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Wakolosai 2:15, Biblia inasema katika Amplified Version, yani ile version yake Amplified, when he had disarmed the rulers and authorities, wakati aliweza kumnyang'anya mamlaka, nguvu na mamlaka, those supernatural forces of evil operating against us, zile nguvu za giza ambazo zilikuwa zinafanya kazi kinyume nasi. He made a public spectacle of them, aliweza kuonyesha, yani akaonyesha, akatangaza, akaonyesha kwamba ameweza kushinda, yani exhibiting them as captives in his triumph procession, yani akawatembeza pale kama mateka, kwa sababu aliweza kuwashinda mateka, akawatembeza pale kama mateka, akaonyesha watu, having triumphed over them through the cross, akiwa ameweza kuwashinda kupitia msalaba. Yesu Kristo alipokufa msalabani, tunaona kwamba huo ushindi aliupata kwa sababu alisababisha wanadamu kusamehewa dhambi zao. Alisababisha laana zote ambazo tulikuwa nazo. Laana gani? Laana za kifo cha kiroho, laana za magonjwa na maradhi, laana za umaskini na ufukara. Yesu Kristo aliweza zote kuziondoa, aliweza kuredeem us mankind kutokana na hizo kwanza dhambi na tena hizo laana zote. Na kwa sababu hiyo ushindi aliyopata, akaweza kuchukua yani mapepo yote, shetani mwenyewe na mapepo zake zote, akawatembeza mbele za watu, yani public show, akaonyesha kwamba yeye ndiye mshindi. Bwana asifiwe sana. Sababu lingine ambayo inaonyesha kwamba kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo ni kwa sababu hiyo jina alipewa na Mungu. Yesu aliweza kupewa hiyo jina lake na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Wafilipi 2 na mstari wa 9, Wafilipi 2 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi, therefore God has also highly exalted him. Kwa hivyo Mungu akaweza kumuinua sana, and given him a name, the name, na akampatia hilo jina which is above every name, ambayo iko juu ya majina yote, that at the name of Jesus, katika jina la Yesu, every knee should bow, kila goti litapigwa, Of things in heaven, kwa vitu vyote mbinguni, and of those on the earth, na vitu vyote hapa duniani, and those under the earth, na vitu vyote hapa chini ya dunia, and every tongue should confess, na kila ulimi utakiri, that Jesus Christ is Lord, Yesu Kristo ni Bwana, to the glory of God the Father, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Kila goti litapigwa wapi? Huko mbinguni, hapa duniani na chini ya dunia, kwa vitu vyote, everything, kila kitu kitapiga, kwa sababu jina la Yesu iko na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Sababu lingine ambayo inaonyesha kwamba kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo ni kwa sababu Mungu Yesu Kristo alipata hiyo jina lake kwa sababu alipata kama urithi, alirithi kutoka kwa Mungu, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo alipata kama mrithi wa Mungu. Kitabu cha Waebrania 1 na mstari wa 2, Biblia inasema hivi: as in these last days spoken to us by his son. Mungu, yani wakati huu wa mwisho sasa anaongea nasi kupitia mwana wake, whom he has appointed heir of all things, ambao aliweza kumfanya kuwa murithi wa vitu vyote, through whom he also has made the world, kupitia kwake pia aliweza kuumba dunia. Yesu Kristo amefanywa murithi na Mungu mwenyewe. Kitabu cha Waebrania 1 na mstari wa 4, Biblia inasema hivi: having become so much better than the angels, akiwa amekuwa mzuri zaidi kuliko malaika, as he has by inheritance. Kwa sababu ya kuonyesha hivyo ni kwa sababu alipewa mamlaka, alipewa urithi. Malaika hawakupatiwa urithi, lakini Yesu alipewa urithi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Yesu sasa amekuwa mzuri, yani mwema kuliko malaika. Obtained a more excellent name than they, na akapata jina kuu kabisa kuliko malaika. Bwana asifiwe sana. Na sababu lingine ambayo inaonyesha kwamba kuna nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo ni kwa sababu hiyo jina lake aliweza kulipatia kanisa, waumini kama power of attorney, yani uweza kulitumia. Aliweza kuwapatia hiyo jina lake kuweza kulitumia, inaitwa power of attorney. Kitabu cha Mark, yani Marko, kitabu cha mstari wa 16 mstari wa 17 inasema hivi: in my name they will cast out devils, katika jina langu watatoa pepo. Bwana asifiwe sana. Yani waumini, kanisa limepewa mamlaka kutumia jina la Yesu kutoa pepo. Kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 14, Biblia inasema kwamba if you ask anything in my name I will do it. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wa kwamba wakiuliza chochote kile katika jina lake, atalifanya. Kwa hivyo kuna nguvu ukilitumia hiyo jina la Yesu, kwa sababu kuna power button, uko na mamlaka kuitumia wewe kama ni mwamini, wewe kama ni mtu wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni kanisa la Yesu Kristo, the Church of Jesus Christ. Kitabu cha Mark 16 na mstari wa 18, Biblia inasema kwamba they will lay hands on the sick and they will recover. Watawekelea mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Hao ni wakina nani? Kanisa, yaani waumini. Hiyo ni mamlaka wamepewa na Yesu Kristo. Kitabu cha Luka 10 na mstari wa 19, Biblia inasema kwamba behold I give authority to trample on serpents and scorpions. Tazama nawapatia mamlaka mkakanyange nyoka na nyinge, and over all the power of the enemy, na juu ya nguvu zote za adui, and nothing shall by any means hurt you, na hakuna kitu hata kimoja kitawadhuru. Yesu alipatia kanisa, Yesu alipatia waumini, yaani mwili wake kanisa, aliwapatia mamlaka kufanya hao yote. Kabla ya kuendelea na kuwaeleza ni kwa nini kuna nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba kwa hisani ukaweze kusubscribe kwa hii channel. Unaweza kushika the subscription button na hiyo bell and then tick ya kwamba like tick button. Bwana asifiwe sana. Kusubscribe ni free, hakuna kitu unaulizwa ulipe, na Mungu na akubariki. Wacha tuendelee. Ni kwa nini kuna nguvu katika jina la Yesu? Sababu lingine kuonyesha kwamba kuna nguvu katika jina la Yesu ni kwa sababu ina nguvu, hiyo jina iko na nguvu ya kuokoa, ina nguvu kusave, yani kuokoa. Bwana asifiwe sana. Wokovu unamaanisha mambo matatu. Kitu cha kwamba ni kwamba kuondolewa laana ya spiritual, ya kifo cha kiroho, kuondolewa magonjwa na maradhi, na pia kuondolewa umaskini, ufukara. Yesu Kristo alikuja kufanya mambo hayo, na hiyo salvation inahusu hao mambo matatu, yaani kuondolewa nini? Spiritual death, ukaokoke, ukapate tena ile roho wa Mungu ulipoteza katika shamba la Edeni, ikakurudie, uzaliwe mara ya pili, na hiyo laana ya kuwa umekufa kiroho itaondoka, ukaweza kuponywa kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu Kristo, kwa sababu ya kupigwa kwake ulipata uponyaji, ya? Ulipata uponyaji kwa sababu alipigwa. Kwa nini alipigwa? Alipigwa, damu ikatoka, na hiyo damu ikaondoa dhambi Ikaondoa magonjwa, ikaondoa laana zote. Ukapata nini? Ukapata sasa kuondolewa katika laana ya magonjwa na maradhi, na pia ukaondolewa katika laana ya umaskini na ufukara. Iko na nguvu ya kuokoa. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo 1:21 inasema hivi, and she will bring forth a son, naye atazaa mwana, and you shall call his name Jesus, utamuita jina lake Yesu, for he will save his people from their sins, kwa sababu ataokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Jina gani? La Yesu. Utamuita jina lake Yesu na ndio itaokoa. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12 Biblia inasema hivi, no is there salvation in any other, hakuna wokovu mahali pengine, for there is no other name under heaven given among men by which we can be saved, kwa sababu hakuna jina lingine chini ya mbingu ambalo limepewa wanadamu ili kulipitia kwalo wakaweza kuokolewa isipokuwa jina gani? La Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hilo jina ndio kuna nguvu ya kuokoa. Sababu lingine, kwa sababu kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo ni sababu yani vitu vyote vimeweka chini ya, yani chini yake, under his authority. Kitabu cha Waefeso 1:22 hadi 23 Biblia inasema hivi, and he put all things under his feet, na akaweka vitu vyote chini ya miguu yake. And he came to be the head over all things, na akamweka kuwa kichwa ya vitu vyote, to the church, yani akampatia vitu vyote kuwa chini yake kwa niaba ya kanisa ambao ni mwili wake, which is his body, ambao ni mwili wake, the fullness of all of him who fills all in all. Bwana asifiwe sana. Yani Mungu aliweka vitu vyote chini ya miguu ya Yesu Kristo na akaweka mfanya kuwa yani kichwa ya kila kitu kwa sababu ya kwa faida ya mwili wake ambao ni kanisa. Bwana asifiwe sana. Ephesians 2, Ephesians 1 na mstari wa 10. Ephesians, Waefeso 1 na mstari wa 10 inasema hivi, that in the dispensation of the fullness of times he might gather together in one all things in Christ Jesus. Yaani wakati wa mwisho wa mambo yote akaweze kuleta vitu vyote chini ya Yesu, miguu ya Yesu Kristo. Both which are in heaven and which are on earth. Zote zilizoko huko mbinguni na zote zilizoko hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Wakolosai 1:16 pia kinasema hivi, for by him all things were created that are in heaven. Kupitia kwake vitu vyote viliweza kuumbwa, vitu ambavyo viko mbinguni, and those and that are on earth, na zile ziko hapa duniani, visible and invisible, vile vinaonekana kwa macho na vile havionekani kwa macho, whether thrones or dominions or principalities or powers, kama ni mamlaka, ni utawala, ni nguvu, ni uweza, zote visible na invisible, zionekanazo zizionekana, zote aliweka katika miguu yake. All things were created through him and for him, vitu vyote viliumbwa kupitia kwake na kwa sababu yake. Bwana asifiwe. Yaani nani? Yesu Kristo. Kuna sababu nyingine ambayo inatuonyesha kwamba kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo, nao ni gani? Yeye ndiyo mediator, ndiyo muunganishi wa ile agano mpya, the new covenant, agano mpya. Kitabu cha Waebrania 8 na mstari wa 6 hadi 7 inasema hivi, but now he has obtained a more excellent name ministry. Sasa amepata ministry ingine mpya ambayo ni mzuri zaidi. Inasmuch as he is also the mediator of a better covenant which was established on better promises. Ni kwa sababu yeye ni muunganishi wa ile agano mpya ambao imeundwa chini ya ahadi nzuri zaidi kuliko ile ya zamani. For if that first covenant had been faultless, kwa sababu ile agano ya kwanza kama haingekuwa na makosa, then no place would have been sought for a second. And then hakungekuweko na faida na haja ya kuwa na agano lingine la pili. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo agano ya kwanza ilikuwa mbaya kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuua. Lakini hii agano mpya kazi yake ni kupatiana watu, kupatiana uhai, inapeana uhai. Sheria haingeweza kupatia watu uhai. Sheria haingeweza kuokoa watu. Sheria haingeweza kufanya watu wasifanye dhambi. Lakini hii agano mpya inapatia watu uhai, inapatia kuwa na kuunganishwa na Mungu. Yaani wanarudishwa kwa Mungu, wanakuwa na Mungu, wanapata baraka za Mungu, wanakuwa na uzima wa milele na wanaondolewa dhambi, wanaondolewa laana na hata magonjwa. Kwa hivyo hiyo agano mpya ni nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Na tusome kitabu cha Waebrania tena na 9, Waebrania 9:15 hadi 16 inasema hivi, for this reason, kwa sababu hii, he is the mediator of a new covenant. Yeye ni muunganishi wa ile agano mpya, by means of death, kupitia kifo, for the redemption of the transgressions and under the first covenant, Kwa sababu ya kukombolewa kwa wanadamu kutokana na dhambi ambazo zilikuwa zinatendeka katika ile agano ya kwanza. That those who are called every may receive the promise of eternal inheritance, ili wale ambao wanaitwa kupitia hii agano mpya wakapata ile uzima wa milele. For where there is a testament, kwa sababu mahali kuna testament, yani kuna will, mahali kuna ile agano, there must also of necessity be of death and of the testator. Lazima yule ambao anapeana hiyo will pia akufe. Ilimbidi Yesu Kristo akufe kwa sababu yeye ndio the will, ili yani yeye will giver, ili ile will ikaweza kuwa enforced, ikaweza kuwa kufanya kazi, kwa sababu yule mtu ambao anapeana urithi wake kabla yeye kufa, au yani urithi wake hauwezi ukapewa wale wanaurithi, hauwezi ukapewa, lazima kwanza akufe. Baada ya kufa ndio anapewa urithi. Kwa hivyo sasa ilibidi Yesu Kristo akufe ndio sasa wanadamu wapate urithi wake wa Yesu, wapate uzima wa milele, msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi, uponyaji, ukombozi. Bwana asifiwe sana. Naamini ya kwamba umesikia neno la Mungu na umetambua ya kwamba unahitaji wokovu. Nataka kuambia kwamba shetani alikuja kuiba, kuua na kuangamiza, lakini Yesu alikuja ukaweza kuwa na uzima kisha uwe naye tele tele. Nataka ujue kwamba shetani yeye ni muongo, yeye ni baba ya uongo. Kwa hivyo usimsikilize, lakini sasa sikiliza Roho wa Mungu vile anakuambia, enda, yani omba maombi hii nyuma yangu ukaweze kuokolewa, ukapate uzima wa milele. Omba maombi hayo ili ukaweze kuokoka. Yesu Kristo, nimesikia neno lako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba kwamba unisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako. Kutoka sasa nimeamini ya kwamba nimeokoka. Mimi ni mwana wa Mungu, nimesamehewa dhambi zangu zote. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki.